Bwana wamekaa kichwa baya.
Eh, mi hadi si
Kama mi hii hata na shida vyenye nitaenda kuwafundisha juu hata ukiwapea assignment hawafanyi.
hawafanyi. Karibu.
Nimeleta kitabu.
Wapi suruali ya kitabu?
Iliraruka, ni Kinuthia alirarua.
Mi siwezi kumark kitabu yenye hata haina suruali.
Taisia halafu kesho nitaweka.
Hebu toka hapa uende ukuje na kitabu ikiwa na suruali.
Sasa unaona venye wanafunzi wameharibika.
Imagine mwanafunzi ni mwanafunzi mkubwa lakini hata kitabu hajui kuweka cover.
Na ni wa high school.
Imagine. Hii mambo ya wanafunzi saa siku hizi hata inaanza kunichokesha. Sijui kama nitaendelea kuwafundisha.
Itabidi juu hatuna otherwise.
Come in. Yes. First of all, hebu enda niambie Wanjohi aniletee kitabu yake nimmakie.
Unaona hadi ni yeye ameanza kwa noise maker.
Huyu kijana sijui hata tutamfanyia aje.
Itabidi saa uite mzazi wake juu.
Saa nao hawa wazazi ndo hata siku hizi hawataki kuambiwa kitu. Unamwambia makosa ya mtoto lakini hata mwana mzazi hata hafuatilii.
A few moments later.
Yep, come in. Eh.
Nimeleta kitabu.
Ona sasa hii ni tabia gani sasa?
Mwalimu, si umeniambia nivalishe kitabu suruali.
Sa nimekwambia uende utoe suruali yako uweke kitabu.
Unaona nimefunga hadi belt.
Ah, sa huyu mwanafunzi hata mfa.
Hadi list imekuja na ni wewe umeanza kwa noise maker.
Ona noise maker. Wewe ndo wa kwanza kuanzisha hapa.
Ai, nilikuwa nasoma na nguvu, halafu hiyo kwanza ananioneaga sana.
Sasa umevalisha kitabu suruali gani?
Ameniambia nivalishe kitabu suruali na sijaenda nyumbani ni gani?
Hujaambiwa hii. Si cover ya kitabu.
Ukisema cover mwalimu, acha nivalishe cover basi nikuje.
Huyu kijana amekuwa kichwa gumu. Hata huyu hata ukimuitia mzazi.